Na tukisonga mbele, mtazamaji, visa vya dhuluma za kijinsia vimesemekana kuongezeka katika siku za hivi maajuzi, huku janga la COVID-19 likifanya hali kuwa mbaya zaidi kwa wanawake. Ripoti ya hivi punde ya shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya wanawake imeonyesha kuwa usalama wa wanawake nyumbani na katika maeneo ya umma umeathirika vibaya. Ripoti hii inawadia huku ulimwengu ukianza siku 16 za uanaharakati wa dhidi ya dhuluma za kijinsia ambao huadhimishwa kila mwaka kuanzia tarehe 25 mwezi Novemba hadi tarehe 10 mwezi Disemba. Kama ambavyo imekuwa katika miaka iliyopita, majengo mashuhuri ulimwenguni yanatarajiwa kuwekwa rangi ya chungwa wakati wa wiki tatu za kampeni hiyo, ikiwemo jumba la KICC hapa Nairobi na jumba la Grand Place City Hall jijini Brussels, Ubelgiji.
Ripoti moja ya Umoja wa Mataifa inaonyesha kuwa usalama wa wanawake umevurugwa, hali ambayo imeathiri vibaya hali zao za kawaida hasa kiakili. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa masuala ya wanawake katika Umoja wa Mataifa Sima Bahous, dhulma dhidi ya wanawake ni tatizo kubwa ulimwenguni ambalo husababishwa na mizozo mingine ibuka. Mizozo, mikasa inayohusiana na mabadiliko ya hali ya hewa, uhaba wa chakula na ukiukaji wa haki za binadamu pia zinachangia kuhatarisha maisha ya wanawake na wasichana. Utafiti uliofanywa katika kaunti 13 unaonyesha kuwa mmoja kwa kila wanawake wawili waliripoti kuwa wao au mwanamke wanayemjua walidhulumiwa tangu kuzuka kwa ugonjwa wa COVID-19. Utafiti huo ulifichua kuwa takriban mwanamke mmoja kati ya wanawake wanne wanahisi kutokuwa salama nyumbani. Humu nchini, wiki tatu za kampeni dhidi ya dhulma za jinsia ilianza kwa mikutano ya uhamasisho katika kaunti ya Murang'a iliyoongozwa na mwakilishi wa wanawake katika kaunti hiyo Sabina Chege.
Visit the lady who went through FGM in Murang'a County and her family, just to encourage her and to encourage more to speak out. If it's about end of teenage pregnancy and early marriages, we'll be visiting the young girls who have actually gotten pregnant, who we want to encourage that even after getting pregnant, you can still go back to school and study.
Katika kaunti ya Kisii, wanaharakati wamebuni kundi la muungano huku wakitaja utamaduni na teknolojia kuwa baadhi ya vyanzo vya dhulma za kijinsia katika eneo hilo.
Globally, one in every three women has undergone violence, especially from a close relative, a partner or a friend.
The society moving from the patriarchy, that believing that the man is all powerful, all strong, all important, and also to empower the woman.
Na chama cha The Young Women Christian Association kiliandaa maandamano ya amani katika kaunti ya Meru ambapo kililalamikia ukosefu wa usalama nyumbani na kucheleweshwa kutolewa kwa haki.
Forms of violence, whichever way, whether it's battering, whether it's rape, whether it's molesting or sexual harassment, is a vice that is not required in this country.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kuwa hali inaweza kurekebishwa na juhudi za pamoja zinahitajika kubuni mikakati mwafaka na kukabiliana na vyanzo vya dhulma hizo na kulinda haki za wanawake na wasichana.